Niaba wa wale ambao walituwezesha, serikali ya United Arab Emirates, kusema kwamba tuko tayari kuendelea kushirikiana nanyi, tuko tayari kuendelea kuangalia ni sehemu gani kuna uhitaji, na pale ambapo tuna uwezo tutaweka mkono wetu. Lakini pia niseme salamu kutoka OBC kwa mkurugenzi, kwa kampuni na kwa wadau wengine wote ni kwamba bila kulinda rasilimali wanyamapori, hata sisi katika uwekezaji mazingira yatakuwa magumu sana. Kwa hiyo siku zote tutakuwa tayari pale ambapo tuna uwezo wa kuchangia ili kuona rasilimali wanyamapori zinalindwa. Na bila kupoteza muda, kwa sababu sisi kazi yetu leo sio kuongea sana, sio, ni kazi ya kukabidhi.
Inaonyesha jinsi ambavyo wana value huu msaada ambao mmeutoa, lakini vile vile wanaonyesha jinsi ambavyo wana value uhifadhi, kwa sababu bila kuwa na hivi vifaa vitendea kazi, uhifadhi ni mgumu sana. Sasa hivi tunazungumzia masuala ya kutumia teknolojia, kwa mfano UAV, lakini UAV bila magari bado haitasaidia, kwa sababu utaituma itakwenda kule, itakuletea taarifa kwamba kuna majangili mahali fulani. Ni namna gani utakwenda kuwakamata wale majangili? Ni lazima uwe na haya magari na yawe ya kutosha, yatakayo taarifa ikitolewa huku unaweza kwenda, ikitolewa huku unaweza kwenda. Maanake ukiwa na machache utapeleka huku, lakini utashindwa kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hii hafla hii ilivyojaa watu hapa inaonyesha wazi kwamba jinsi watu wanavyo value uhifadhi na msaada wenu ambao mmeutoa.
Fedha, lakini na rasilimali ya vifaa. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo kwa kweli tumepata msaada ambao utatuongezea nguvu ya kile ambacho tunaendelea kukifanya. Ni vizuri kwamba mtu anapokusaidia lazima atakuwa amewaza kwamba hapa kuna tatizo, kwa katika tatizo hili na mimi nijaribu kusaidia kadri nilivyoweza. Kwa hiyo ule moyo tu wa kusema kwamba niwasaidie wenzangu ni kitu ambacho ndio hazina kubwa zaidi kuliko hata kile kilichotolewa. Kwa moyo ule ukiwa endelevu, basi misaada au sapoti ya namna hii inaweza kuwa na yenyewe isife.